Young Africans ambayo iko mkoani Kilimanjaro, nazungumzia Moshi, Tanzania, na ina kazi moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba inajiandaa vyema kuelekea kwenye michezo yake mbalimbali ambayo itakuwa ikishiriki, na kubwa ni kuweza kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers ambao Young Africans sasa itabidi waende nchini Botswana kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huo. Wakiwa mkoani Kilimanjaro leo watapiga mchezo mwingine wa kirafiki ambapo watacheza na klabu ya soka ya Polisi Tanzania ambayo imeweza kupanda daraja kuelekea ligi kuu na itakuwa ikishiriki pia kwenye michuano hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020. Voice Kitaa TV itakukutanisha moja kwa moja na kocha mkuu Mwinyi Zahera. Utamsikia hapa akizungumza kuhusiana na maandalizi kuelekea mchezo huo ambao utachezwa majira ya usiku pale mkoani Kilimanjaro, lakini pia utasikia na baadhi ya ripoti ambazo mwalimu atakuwa anazizungumza kupitia hapo Voice Kitaa TV. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu ni ruksa. Kwa namna ambavyo teknolojia inakwenda kasi, basi mshirikishe tu ili pia aweze kufahamu vitu ambavyo vinaendelea. Una bidhaa, biashara, ungependa kuweza kufanya promotion na matangazo, nikwambie karibu Voice Kitaa TV, tutakufanyia kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Ninazo ripoti kutokea pale mkoani Kilimanjaro na kikosi cha Young Africans kimeweka kambi ya muda mfupi pale kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wao wa kirafiki ambao watacheza dhidi ya Polisi Tanzania, na baada ya hapo wataelekea jijini Arusha ambako watacheza na AFC Leopards kutokea pale nchini Kenya. Sasa unafahamu Yanga iko kwenye maandalizi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa marudiano ambao watasafiri mpaka nchini Botswana kwa ajili ya kucheza na Township Rollers wako mkoani Kilimanjaro, lengo likiwa ni kuweza kuhakikisha wanaendelea kujipima nguvu, lakini pia wanajiandaa kwa ajili ya michezo mbalimbali. Polisi Tanzania ni timu ambayo imepanda daraja na itashiriki kwenye msimu huu wa ligi ambao utaanza siku za hivi karibuni. Kwa hiyo Young Africans pengine unataka kuweza kuisoma, lakini pia lengo lingine kubwa ni kuweza kujiweka fiti kuelekea kwenye mchezo wa marudiano. Voice Kitaa TV inakukutanisha moja kwa moja na mwalimu ama kocha mkuu wa klabu ya soka ya Young Africans Mwinyi Zahera.
Itakuwa mchezo mzuri sababu tunacheza na timu yenyewe inapanda daraja, timu ya ligi. Timu yenyewe tutakutana nayo ligi mwaka huyu. Ni vizuri kwetu kwa kucheza mechi ya kirafiki na timu yenye inacheza ligi na sie, ile itakuwa vizuri sana kwa matayarisho yote ya mechi na ukuja. Maendeleo, Juma Abdul alianza mazoezi jana. Alianza mazoezi jana, bo anapaswa kutumika kazi yenye wenzake walitumika mbele. Donc Juma Abdul akuwa tayari kwa hii kucheza wakati huyo. Boxer alikuya, Boxer alishapona, Boxer anaanza mazoezi kesho. Hakuna shida yoyote. Donc Boxer alishakuwa vizuri. Jana alikimbia mbio, juzi alikimbia mbio. Donc yuko tayari kwa kucheza mechi ya inayokuja. Shabiki tunawaambia wakuwe na confiance ya timu yao. Nadhani kama tunaweza enda kule tutafaa vizuri.
Maneno ya kocha mkuu Mwinyi Zahera hayo, lakini pia weza kusikia na ripoti na baadhi ya maandalizi na vitu vingine vizuri kuhusiana na klabu ya soka ya Young Africans. Nikwambie kwamba ripoti zote na vitu vyote ambavyo vinaendelea utakuwa unazipata kupitia hapo Voice Kitaa TV pekee na huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote. Una maoni ama una chochote ambacho ungeweza kupenda kukizungumza, basi nikwambie una fursa ya kuweza kuacha maoni yako hapo chini, halafu mimi nitakuwa na kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba napitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika na nitakuwa nakifanyia kazi kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo ameweza kufanya Ali Lesi. Anasema kwamba mjadala uwe namna gani wanachama na mashabiki wa Yanga waende Botswana kuweza kuhamasisha timu ili wapate ushindi. Hili ndio la kulifanyia kazi sasa hivi. Hayo ni maoni ya Ali Lesi. Lakini pia asante kwa maoni kutoka kwa Mr Talents, nimeyaona nitafanyia kazi. Lakini pia Roda Charles, asante kwa kuendelea kutufuatilia pamoja na Kosa Felix. Lakini Hamza Liganga anasema kwamba Mwenyezi Mungu mkubwa atasimamia kila kitu, Yanga oye. Sawa. Fesi Music anasema safi sana Yanga. Alafu Rashidi Samuel anasema kwamba wananchi hao furaha mpaka utumboni. Lakini asante na heshima kwa Romara Vincent pamoja na Alistatus Achad. Endelea kutuandikia maoni yako, alafu mimi nitakuwa nayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.